Nini maana ya amani? Amani maana yake ni salama, kusalimika. Ndio maana manabii wote waliotumwa salamu zao, ukisoma Yeremia anasema tembeeni matunda yenu ya mdomo yawe amani. Alipokuja Yesu au Nabii Isa katika Yohana 17:20-17 akawaambia amani iwe kwenu. Alipokuja Nabii Muhammad, ukisoma Qur'ani 10:10 anasema salamu hii ya amani ndio maamkizi ya peponi. Kwa hiyo mimi niwashukuru viongozi, hasa ndugu zangu, ninyi hamjatembea katika sehemu ya vita, niulizeni mimi. Nimeshuhudia mtu amebeba paka badala ya mtoto. Tumuombe Allah atunusuru. Na dua iliyosomwa hapa tumuombe Allah aipokee, atuonyeshe mapema kabisa yule ambaye anataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Nilikwenda Kongo, mji mmoja unaitwa Goma. Wakati nafanya kazi ya kutangaza maneno ya Allah, ilipigwa guruneti bomu kutoka mlimani likaanguka hapo ti. Sasa pale pale aya zote kwanza zikakatika, kwa sababu nikajua sasa hapa inna lillahi. Msicheze na kuvurugika kwa amani. Yaani amani inaweza ikavurugika dakika 10, mnaweza kuitafuta miaka 100, kama vile ndugu zetu Somalia. Tumuombe Allah atukubalie dua yetu. Sina budi nimshukuru shehe wangu Abdul Qadir, rafiki yangu sana, wilaya jui mimi ninavyompenda sana kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu Kishki Godwin Gondwe GG, nilikwenda kwake huko alipokuwa Ndeni, nikafanya mihadhara, hana bugudha huyu bwana huyu. Wewe fikiria hata ulimi wake avyotamka Allah. Yaani huyu bado kidogo tu. Bwana, anafaa dua kidogo tu. Mwenyezi Mungu, naam.
Takbir!
Kwa hiyo Allahu Akbar.
Takbir!
Kwa hiyo mimi nitoe shukurani kwa ndugu zangu, mashehe zangu Al-Hikma, Sheikh Abdul Qadir, rafiki yangu Kishki, umeona bwana, kwa kututayarishia kongamano hili, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi mpaka siku ya Kiyama. Vile vile na nyinyi nyote mliohudhuria. Mimi nataka nikwambie ni kweli, mimi alasifichi. Amani ikivurugika, hata wewe na mkeo hamwezi kukaribiana. Wewe utaomba nini wakati amani na amina? Utaomba nini kweli? Kwa hiyo amani ni very important, very issue. Ndio maana sisi tukizungumza kweli utakuta tumechora kwenye Facebook, tumevishwa misalaba. Kwamba mtu umezungumzia amani, mtu kesho anakuvisha msalaba kwenye Facebook. Haina maana yoyote. Sasa nikuombeni ndugu zanguni, tuungane na kiongozi wa nchi hii, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Amani sio ya mtu, alafu amani haina chama. Kwamba ikiharibika amani watasalimika labda chama fulani. Ikiharibika amani maana sisi sote hatujui wengine pasipoti hatuna mjue. Wengine visa hatuna. Na watu watakayeathirika zaidi ni kina mama na watoto. Na kwenye kufa ndugu zanguni, uangalie mtoto wala mke. Kila mtu anakimbiza nafsi yake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiki kilichofanyika hapa Mwenyezi Mungu akipokee, na sisi sote tuliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu atulipe hapa duniani na akhera. Vile vile tukutakie Sheikh Abdul Qadir umri, Mwenyezi Mungu akupe umri wewe na GG na ndugu yangu Kishki. Kishki nampenda sana kwa ajili ya Allah, yeye ajui tu. Manake yeye kanipigia ambia shehe njoo, nikamwambia kuna nini? Kwanza kuna dua, alafu baadaye kuna ubwabwa. Nikamwambia nakuja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.